Haya, Wakenya wameshauriwa kuwa makini kwa aina za vyakula wanavyotumia pamoja na kushiriki katika mazoezi ya viungo mwili katika juhudi za kuepuka kupata ugonjwa wa matatizo ya ubongo, yaani dementia, katika siku za uzeeni. Matumizi ya sukari nyingi na vyakula vyenye viungo vimebainika kusababisha tatizo hilo. Haya yalifichuliwa wakati wa maadhimisho ya makala ya 10 ya ugonjwa wa matatizo ya ubongo mjini Nairobi. Ugonjwa huu hauna tiba, lakini unaweza kutibiwa, kudhibitiwa. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na uzulufu, matatizo ya kuzungumza kutokana na uwezo wa kutatua matatizo pamoja na uwezo wa kufikiria, hali ambazo zikiendelea bila kutibiwa zinaweza kuathiri maisha ya binadamu.
Triple population of aged people in the country or in Africa. So you find people need to prepare, maybe have even institutionalized care, or what locally we say home for the aged, and also have caregivers training programs which are well done with proper curriculum. And also in the academic part, you find we don't have elderly medicine trainings in our tertiary institutions. So we are also lobbying for recognition that we need personnel in geriatrics and gerontology.